Mabibi na mabwana, nimekuja jijini Mbeya kuthibitisha baada ya kusikia kwamba kuna mtu mmoja anafanana copyright na Rayvanny. Kwa hiyo nitapiga naye story ili tuweze kumfahamu zaidi. Bwana kaka, wewe unaitwa nani?
Wananiita Sugu.
Sawa sawa. Bwana Sugu, wewe unajishughulisha na nini na shughuli zako unazifanyia wapi?
Isido Mwanjelwa anauza mashati.
Anauza mashati na hapa ni Sido, sehemu ambayo ni maarufu kwa uuzaji wa nguo za mtumba hapa Mbeya. Bwana Sugu, kabla ya kuanza kuuza mashati hapa Sido, umefanya shughuli gani na shughuli gani?
Mara kondakta, mara machinga, fundi fundi.
Sawa sawa. Na unamjua Rayvanny, msanii kutoka WCB Next Level?
Rayvanny boy.
Yes, Rayvanny Boy. Ulimjulia wapi na huwa unamuona wapi?
Kwenye redio zote mpaka luninga.
Sawa sawa, kwa hiyo huwa unamfuatilia. Na kwa kuwa hii interview Rayvanny ataenda kuiangalia, hebu naomba umwambie kabisa kwamba wewe unamjua vizuri.
Na kujua vizuri toka unavaa mabwanga.
Asante. Rayvanny, leo nimekutana na pacha wako na kiukweli anajituma sana kama unavyoona anauza mashati na vile vile anakusupport sana kwenye mziki wako. Kwa hiyo kama utaguswa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, msaidie. Bwana Sugu, ukiachana na nyie mnaouza mashati kama hivi kwenye meza, hawa wanaouzia kwenye maduka wao frame zao huwa zinakuwa kama shilingi ngapi?
Zao zinafika mpaka laki.
100,000. Sawa sawa. Sasa kwa nini usijaribu kupambana ukaitafuta hiyo hela ili na wewe uweze kupata frame?
Nikijaribu kutafuta shida ndo zinakolea.
Au unatakiwa uendelee kupambana ili hata siku Rayvanny akija apate moyo wa kukusaidia. Kwa hiyo hapo Bwana Sugu usijitetee.
Sio kama najitetea.
Sawa. Lakini Bwana Sugu, mbali na kuuza mashati, kuna shughuli nyingine hapa Mbeya ambayo unaifanya? Ni shughuli gani?
Jembe nipo nalima.
Oh, unafanya kilimo pia. Okay, basi nafikiri baada ya kumaliza hapa itabidi tukaone pia sehemu yako ambayo unafanya shughuli za kilimo, lakini kwa sasa hebu acha kwanza na mimi nichambue mashati mawili matatu hapa. Walau na mimi nipendeze sasa.
Ule pamba nyepesi.
Bwana. Lakini vipi hapa naonekanaje?
Tozi tena smart.
Basi naichukua hii. Naona hata hii nayo nzuri. Hii nayo nachukua hii. Hapa nyingine. Hii nayo naona nzuri. Mimi nafikiri nachukua zote hizi.
Ulivojumua kama una duka mwenge.
Acha nikusapoti. So hii ni shilingi ngapi?
Hii 5,000.
5,000.
Eh.
Hii nayo shilingi ngapi?
Hii 8,000.
8,000.
Eh.
Hii nayo
Hiyo 10,000.
shilingi ngapi?
10,000.
Aisee.
Hiyo shingapi? Hii shingapi? Hauna hela nini?
Hela ninayo ila tatizo bei zako sasa. Kaka, wewe hilo shati unauza shilingi ngapi?
Bukujero.
Si unaona? Hizo ndo bei za Sido. Sasa mimi nikawa najiuliza kwa nini meza nyingine wateja wamejaa alafu hapa hawajajaa. Kumbe una bei za Mlimani City. Mimi ngoja nikapendeze meza ile.
Upendeze asilani.
Na wewe ukiuza niite mbwa, nimekaa pale. Haya.